Ngapi wameelewa? Umenishika mkono, umenisaidia, umenisaidia. Umenishika mkono, umenisaidia, umenisaidia. Kanisa tuimbe. Umenishika mkono we. Aya, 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 aya. Umenishika mkono we. Umenisaidia. Umenishika mkono. Umenisaidia. Umenisaidia. Hapo tunasema, "Oh, thank you for covering me. Umenisaidia. Umenisaidia. Thank you for covering me. Umenisaidia." Come on, choir. Oh, umenishika mkono. Umenisaidia. Umenisaidia. Oh, umenishika mkono.
Hallelujah. Hallelujah. I greet you all in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I greet all of you in the mighty name of Jesus. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. I glorify the name of the Lord for today. Nalitukuza jina la Mungu aliye hai kwa ajili ya siku ya leo, na nakukaribisha kwenye ibada hii ya mapambazuko wherever you are. Nakukaribisha kwenye ibada hii ya mapambazuko wherever you are, you are warm welcome kwenye ibada hii ya mapambazuko. When it is your time, it is your time. Wakati wako ukifika, ni umefika. Hakuna ambacho kinaweza kuresist your time. Hakuna ambacho kinaweza kufight against your time of God's visitation. And I believe today, in the mighty name of Jesus, Mungu ataenda kukutembelea na neema ya Mungu itashuka mahali popote ulipo. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. Wakati wako ukifika, ni umefika. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako, na asante kwa ajili ya ukuu wako, na asante kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu usiyelala, na wewe ni Mungu usiyenyamaza, kwa kila anayekutegemea na kwa kila anayekuabudu na kwa kila anayekuadhimisha. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo Mungu umeifanya kwa ajili yetu, siku ambayo Mungu umeitengeneza kwa ajili yetu. Father, I believe today in the mighty name of Jesus, kuna historia zinaenda kubadilika, kuna falsafa zinaenda kutenguliwa kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wa 35. Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wa 35. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamuita jina lake Moabu. Huyu ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamuita jina lake Benami. Huyu ndo baba wa Amoni hata leo. Biblia inapozungumza kwa habari ya familia hii ambayo ilitengeneza kabila la Amoni na Moabu, ilitengeneza kabila la wa Moabi na Waamoni. Ni kwamba walimnywesha baba yao mvinyo, manake walitaka kubenefit. Kwa hiyo taarifa inatengenezwa ya baba mtu kuzaa na watoto wake. Hii taarifa inatengenezwa yeye akiwa hayuko aware. Nilisema ya kwamba taarifa zinaposhughulikiwa lazima kuna wanaonufaika na ambao wanapata hasara.
Kwa hiyo hawa watoto baba yao amenyweshwa mvinyo, wanataka wanufaike, watengeneze uzao, watengeneze ongezeko kupitia baba yao. Kuna watu ambao watu wamekutumia wao wakatengeneza ongezeko, na yetu wewe maisha yako yakawa hayana ongezeko. Hawa watu walitengeneza taarifa, walipozalisha taarifa ndani yao, wakakutumia wewe kuhakikisha hiyo taarifa inakuwa halisi. My prayer with you today, maombi yetu leo ni kushughulika na mahali popote pale ambako kuna mtego ulitengenezeka, alafu wao wakatengeneza taarifa yenye faida pasipo wewe kuwa na utayari. Baba mtu hakuwa na utayari, ila watoto walitumia nafasi hiyo kujitengenezea taarifa zenye faida. And today, in the mighty name of Jesus Christ, mahali popote ambako wametumia chochote kile kutoka kwako wakatengeneza taarifa zenye faida, Mungu anaenda kushughulika na hayo mazingira. Hii ni series ambayo tutaendelea nayo mpaka wiki ijayo, lakini leo kuna eneo ambalo tunaligusa, and I believe the power of God will touch you. I believe the power of God will touch you. I believe the power of God will touch you in the mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako ambayo umetuandalia siku ya leo. Mahali popote ulipo, you can stand up. Mahali popote ulipo unaweza ukasimama. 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 You can stand up wherever you are. Unaweza kusimama mahali popote ulipo. Unaweza kusimama mahali popote ulipo. Sema, Baba, asante kwa ajili ya nafasi hii. Moyo wangu na kushukuru Baba. Moyo wangu na kutukuza. Moyo wangu na kurudishia heshima. Moyo wangu na kurudishia utukufu. Na moyo wangu na sadiki siku hii ya leo. Katikati ya miungu hakuna Mungu anayestahili kusifiwa. Hakuna Mungu anayestahili kutukuzwa zaidi yako Mungu wa haki naye kukimbilia, zaidi yako Mungu wa haki niliyekufuata. Wewe ndo Mungu ambaye moyo wangu na kuadhimisha. Wewe ndo Mungu ambaye moyo wangu na kutukuza. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Ee nafsi yangu mtukuze Bwana. Ee nafsi yangu msifu Bwana, kwa maana matendo yake ni makuu kama nini. Aligeuza bahari ya Shamu, nayo ikawa nchi kavu. Israeli wakapita. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, maana kuna mahali ambako Mungu unaenda kunipitisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maana kuna mahali ambako Mungu unaenda kushughulika na taarifa ambazo mara zote zimenikandamiza, ambazo mara zote zimenizuia, ambazo mara zote zimenirudisha nyuma. Nalitukuza na kulihimidi jina lako, maana siku hii ya leo Mungu naenda kubadilisha the history of my life. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya nafasi hii ulionipa, maana leo Baba unaenda kuniondoa kwenye mateka. Mwambie Mungu nakushukuru. Mwambie Mungu nakutukuza, maana siku hii ya leo Unaenda kunihamisha, unaenda kunitoa matekani. Asante mwana wa Mungu. Mwambie Mungu asante, maana siku hii ya leo unaenda kunitoa matekani. Mwambie Mungu asante, maana siku hii ya leo unaenda kunitoa matekani. Mwambie Mungu asante, maana siku hii ya leo unaenda kugeuza utumwa wa kila namna ambao umenikandamiza kwa muda mrefu, ambao umenitesa kwa muda mrefu, kwa habari ya taarifa ambazo zilitengenezwa kwenye ulimwengu wa roho pasipo mimi kufahamu, pasipo mimi kuwa na utayari. Mwambie Mungu wa haki, sitaacha kulihimidi jina lako, sitaacha kulitukuza jina lako kwa ajili ya wingi wa rehema zako na kwa ajili ya wingi wa ukuu wako. Asante kwa maana siku hii ya leo unaenda kuihamisha nafsi yangu kwenye kila uharibifu ambao ulifanyika kipindi ambacho walitumia rango la taarifa kupitisha vya kwao kwa ajili ya kunikandamiza na kwa ajili ya kunizuia. Sema Baba wa haki, sema Mungu wa haki, sema Mungu usiyenyamaza, Mungu usiyekaa kimya kwa ajili ya kila anayekukimbilia. Moyo wangu na kukimbilia leo katika lango hili la mapambazuko, katika lango hili la mapambazuko, ninaomba rehema Bwana, kila uhalali wowote ule ambao ulitengeneza uharibifu kwenye mfumo wa familia inayotoka. Sema Mungu wa haki, naomba rehema juu ya kila mlango. Mwambie Mungu wa haki, ninaomba rehema siku ya leo juu ya kila mlango uliotumika kutengeneza njia zenye uharibifu ndani yake, njia ambazo zimesababisha mpaka siku hii ya leo vitu vingi kwenye maisha yangu kutawaliwa na uharibifu. Sema Mungu wa haki, iruhusu damu yako ya rehema, maana rango la taarifa limetumika kutengeneza utaratibu ambao haukuwepo kwenye misingi ya familia. Ikiwa hawa watoto walimnywesha baba yao mvinyo ili watengeneze faida ya uzao, faida ya ongezeko, pasipo baba kuwa na utayari wa hiyo taarifa, pasipo baba kuwa na utayari wa hilo tukio. Kuna vitu kwenye maisha yangu Bwana. Mwambie Mungu kuna vitu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo ulikuwa hauna taarifa, lakini hao wahusika kwenye ulimwengu wa roho ndani ya familia au wahusika ndani ya eneo linalokuhusu, wao wakatumia hali ya wewe kutokuwa na ufahamu kutengeneza faida ya ongezeko kwenye maisha yao. Sema Mungu wa haki, mahali ambako taarifa zilipitishwa, mwambie Mungu wa haki, mahali ambako taarifa zilipitishwa, mwambie Mungu wa haki, mahali ambako taarifa zilipitishwa, Na taarifa zilizoidhinishwa ni taarifa za mimi kukandamizwa. Mwambie Mungu wa haki, mahali ambako taarifa zilipitishwa, taarifa ambazo ziliidhinisha mimi kukandamizwa, mimi kuwekwa chini, mimi kutumika kwa ngazi, na sio katika hali ya faida, katika hali ya hasara. Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo. Mungu anaposema hasara, maana yake ni kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, ni kinyume na sheria. Kuna vitu vimefanyika kwenye maisha yangu. Mwambie Mungu wa haki, mwambie siku hii ya leo ya kwamba kuna vitu vimefanyika kwenye maisha yangu, kuna vitu vimetendeka kwenye maisha yangu, kuna vitu vimetendeka kwenye maisha yangu, kuna vitu vimegongewa muhuri kwenye maisha yangu, na watu wamenitumia kuwa ngazi, wao wamepanda, mimi nikiwa sijui kama wanapanda kupitia kile kilichopo ndani yangu, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye kuwekeza kwenye maisha, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye maendeleo. Kila ambacho kimetumika kupitia nguvu ya kuzimu, kila ambacho kimetumika kupitia nguvu ya misingi ya kifamilia, kila ambacho kimetumika kwa waganga, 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 kila ambacho kimetumika na kilivyotumika, mimi nimetumika kwa ngazi ya kutengeneza vingine, lakini taarifa zikafungwa kwenye maisha yangu. Nimetumika kwa ngazi ya kutengeneza vingine, nimetumika kwa ngazi ya kuzalisha vingine, pasipo utayari wangu, pasipo utayari wangu. Leo damu ya Yesu, ikiwa kuna madai kwenye familia, ikiwa kuna madai kwenye ukoo, ikiwa kuna madai kwenye eneo la kazi niliyopo, ikiwa kuna madai kwenye eneo la biashara, ikiwa kuna madai kwenye eneo la ndoa, ikiwa kuna madai kwenye eneo la kuwekeza, kila aina ya nguvu, mwambie Mungu wa haki, kila aina ya nguvu iliyotumika. Mwambie Mungu wa haki, kila aina ya nguvu iliyotumika. Mwambie Mungu wa haki, kila aina ya nguvu iliyotumika kupandisha wengine pasipo mimi kuhusishwa, pasipo utayari wangu, pasipo utayari wangu. Huo uhalali wote, huo uhalali wote, huo uhalali wote, huo uhalali wote ambao kwenye kiti cha adui, huo uhalali wote ambao kwenye kiti cha kuzimu, wao wametumia huo uhalali kupanda, wao wametumia huo uhalali kuinuka, wao wametumia huo uhalali kubadilisha maisha yao. Lakini ziko hatua kwenye maisha yangu zilizopaswa kubadilika, lakini uhalali umenifunga, hakuna ambacho kimebadilika, kwa sababu tayari cha kwangu wao wameondoka nacho. Cha kwangu ambacho Mungu umenipa wao wamekitumia kuwa ngazi kwao. Damu ya mwana kondoo ifuatilie uhalali uliowapa wao nguvu ya kufanya hivyo. Bwana Mungu le hai, damu ya Kristo Yesu ifuatilie uhalali, ifuatilie uhalali. Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo ifuatilie uhalali. Damu ya mwana kondoo. Ni siku ya leo, damu ya mwana kondoo ifuatilie uhalali. Ni siku ya leo, damu ya mwana kondoo ifuatilie uhalali. Ni siku ya leo, damu ya mwana kondoo ifuatilie uhalali. Ni siku ya leo, damu ya mwana kondoo ifuatilie uhalali wao. Ni ule uhalali wao wenye nguvu, ni ule uhalali wao wenye nguvu, ni ule uhalali wao wenye nguvu, ni ule uhalali wao wenye nguvu. Damu ya mwana kondoo ifuatilie ule uhalali wao. Damu ya mwana kondoo Ifuatilie ule uhalali wao. Ni ule uhalali wao waliotengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Ni ule uhalali wao waliotengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Ni ule uhalali wao waliozalisha kwenye ulimwengu wa roho. Ni ule uhalali wao waliotengeneza kwenye ulimwengu wa roho, ili wakandamize zile njia za kuinuka kwenye maisha yangu. Damu ya mwana kondoo. Nisikilize, kuna watu ambao watu walikuangalia, alafu watu wakatengeneza taarifa ya kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kikawatengenezea ongezeko. Ni lazima wachote vya kwako kwa gharama yoyote ile. Na siku zote wanachotaga taarifa za muhusika, wakati muhusika hakiwa hajui. Wakati ama binti tunafanya kile kwa baba yao, baba alikuwa amelewa, alikuwa hajui chochote. Ni siku hii ya leo, ni siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna vile vya kwako ambavyo vimechotwa kwenye maisha yako. Ni kuna vile vya kwako ambavyo vimechotwa na kuhamishwa. Ni kuna vile vya kwako, ni kuna vile vya kwako ambavyo vimechotwa vikahamishwa. Na hao waliochota vya kwako, hao waliochota vya kwako, kile ambacho walitazamia ni kuhakikisha wanakuangusha chini, ni kuhakikisha wanakuweka chini. Ihimidiwe damu ya Yesu Kristo ambayo leo inaenda kufuata popote ambapo cha kwako kilihamishwa wakati ukiwa hauna taarifa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila cha kwangu cha haki yangu, kila cha kwangu ambacho katika haya maisha wako waliokimbilia kwa waganga, sema kila uganga, kila uganga, kila uganga ambao uliona taarifa ya cha maana cha mno kilichopo kwenye maisha yangu, na walipoiona taarifa ya cha mno na cha maana kilichopo kwenye maisha yangu, wakapambana nacho kupitia mazingira mbalimbali ili kuniangusha, ili kunifilisi, ili kunifanya mimi kuwa wa kiasara, ili kunifanya mimi kuwa wa kwenda katika njia iliyojaa hasara. Sema damu ya Yesu Kristo, njia walioitumia kuhamisha cha kwangu ili wao wapate ongezeko, njia waliotumia kuhamisha cha kwangu ili wao wapate ongezeko, damu ya mwana kondoo ifuatilie cha kwangu kwenye mikono yao. Damu ya mwana kondoo ifuatilie cha kwangu. Sema damu ya Yesu Kristo ifuatilie cha kwangu, cha kwangu, cha kwangu. Wengine katika wingi, maana yake vya kwako. Wengine katika wingi, maana yake ni vya kwako. Wengine katika wingi, maana yake ni vya kwako. Viko vya kwako ambavyo wao kupitia hila, ambavyo wao kupitia uharibifu wa adui walivifuatilia ili wakuangushe, ili wakutweze, ili maisha yako yawe matupo. Lakini siku hii ya leo Mungu ametupa neema hii ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho taarifa waga zinaangaliwa, na taarifa zikitoka ni vita huinuka. Sema rabo joko rimanda rabara kori banda rikanda ramanda kori manda ribasha kataya kori manda rimanda ribaya. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya mwana kondoo, sema kwa damu ya mwana kondoo, kila cha kwangu kilichoondolewa, kila cha kwangu kilichoondolewa, isi damu ya mwana kondoo, isi damu ya mwana kondoo Hii si damu ya mwana kondoo leo, hii si damu ya Pasaka, hii si damu ya Pasaka leo. Itumie damu ya Pasaka juu ya kila cha kwako kilichohamishwa, juu ya kila cha kwako kilichopigwa, kila cha kwako kilichohamishwa. Kipi kimechotwa kwenye maisha yako? Ni kipi kimechotwa kwenye maisha yako? Ni kipi kimechotwa? Ni kipi ambacho ni cha kwako lakini wengine wanakitumia? Kipi ni cha kwako lakini wengine wanakitumia? Kipi ni cha kwako? Wengine wanatumia kupanda ngazi, wengine wanatumia kwenda mbali, wengine wanatumia kupanda ngazi, wengine wanakitumia kwenda mbali. Hii damu ya rehema ipite, hii damu ya rehema ipite, hii damu ya rehema ipite, hii damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo wa Mungu leo inue vita, leo itumie damu ikuinulie vita, leo itumie damu ikuinulie vita juu ya cha kwako ambacho kimechotwa, juu ya cha kwako ambacho kimehamishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wao wamekitumia wakaongezeka, wao wametumia wakaongezeka, lakini wamebaki kama jinsi ulivyo. Damu ya mwana kondoo ipite leo, damu ya mwana kondoo ipite leo kwa jina la Yesu Kristo. Karabasaka mandaramasakabaya, dai cha kwako, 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 dai cha kwako. Makarabasha, karabashaka, mandarabasakaya, mandorokozaya, mandaraboshayaba, mandarabosakaya, mandaraboshakaya, mandorokozikabaya, mandorokozikaya, ndarabosakaya, mandoroko zindaya. Mungu wa haki ashughulike nayo leo. Ni ile haki yako iliyoteketezwa, ni kile cha kimungu ndani yako. Mandoroko zaya, mandoroko zikaya. Damu ya Yesu Kristo inapita siku ya leo. Damu ya mwana kondoo inapita siku ya leo. Damu ya mwana kondoo inapita siku ya leo. Ita kile cha kwako, usikubali kiponyoke, usikubali kiponyoke, usikubali kiondoke. Ita cha kwako kwa ile damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ipite. Sema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila nguvu za giza, kila nguvu za uganga, mahali popote waganga walipohamisha vya kwangu pasipo mimi kuwa na utayari, mahali popote waganga walipohamisha vya kwangu, mahali popote waganga walipochukua utayari wangu wakati sijaukabidhi, so mahali popote waganga, mahali popote waganga walipochukua utayari wangu Wakati mimi nikiwa siko tayari. Sema kwa ile damu ya mwana kondoo. Sema kwa ile damu ya mwana kondoo. Kwa ile damu ya mwana kondoo wa Mungu. Sema kwa ile damu ya mwana kondoo wa Mungu. Sema kwa ile damu ya mwana kondoo wa Mungu. Sema kwa ile damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Ee Yesu Kristo, damu yako iliyomwagika pale msalabani. Maana imeandikwa kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwako nimepona. Kuna mahali nimekandamizwa, maana wamechukua vya kwangu pasipo tayari wangu. Wao wameenda kuongezeka, lakini wamechukua pasipo tayari wangu, wamehamisha pasipo tayari wangu. Leo kwa damu yako ya thamani, kwa ile damu iliyomwagika pale msalabani, kile cha kwangu ambacho kimechukuliwa pasipo tayari wangu, kile cha kwangu kwa damu ya Yesu Kristo, kile bozika boshaka ribanda. Hebu tamka, kuna vitu kwenye maisha yako vimeondoka, kuna vitu kwenye maisha yako vimeondoka. Wengine ni uchumi wao umeondoka, wengine ni biashara zimeondoka, wengine ni ndoa zimeondoka, wengine ni uzao umeondoka. Kila ambacho kimeondoka, kila ambacho kimeondoka, kwa ile damu ya thamani, nataka kilichoondoka, nataka kilichohamishwa pasipo tayari wako, nataka kilichoondoka pasipo tayari wako, nataka kilichohamishwa pasipo tayari wako. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya mwana kondoo wa Mungu leo na iende. Damu ya mwana kondoo wa Baba, damu ya mwana kondoo wa Baba, damu ya mwana kondoo wa Mungu iende mahali ambako walitengeneza mipango yao, kila mipango iliyotengenezeka. Kuna mahali Yehova walitengeneza mipango ili wanikandamize, ili wanitumie kuchota cha kwangu, watumie kuhamisha cha kwangu, ili wanufaike, ili wapige hatua. Na isi damu yako ya thamani leo, na isi damu yako yenye nguvu leo, ishughulike na mimi, initegemeze leo, nitoke kwenye hiyo hukumu ya mateso, nitoke kwenye hiyo hukumu ya kuteseka. Nimeishi maisha matupu leo Baba, nataka nione faida ya kukaa na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ananiambia kuna mtu ulimpa mtu mwingine fedha. Mungu ananiambia kuna mtu ulimpa mtu mwingine fedha, na toka umempa mtu mwingine fedha, kiwango chako cha kushika fedha kikapungua. Naisikia hii ndani ya moyo wangu. Kuna mtu ulimpa mtu mwingine fedha, na toka umempa mtu mwingine fedha, kuna vya kimungu ndani yako vilichotwa vikapigwa. Hata navyoongea muda huu unasikia kupiga kelele sana ndani ya kifua chako, ndani ya moyo wako. Mungu anarekebisha. Anaitwa Lestola, anaitwa mrejeshaji, anaitwa Lestola, anaitwa mrejeshaji. Mrejeshaji anashughulika na hayo mazingira. Yeye Mungu anaitwa mrejeshaji, anashughulika na hayo mazingira ambayo kuzimu waliamua watandike cha kwako. Na ni kwa nini waliamua watandike cha kwako? Maana yake walijua unaenda mbali, na vita yao ni wewe usiende mbali. Vita yao ni wewe usiende mbali. Vita yao ni wewe usiende mbali. Ikiwa vita yao ni wewe usiende mbali, huyu Mungu aliyekuumba kwa mfano wake, Mungu aliyekutengeneza kwa mfano wake, na yeye leo ameinuka katika hii vita. Anasema no, mwanangu lazima ainuke tena, mwanangu lazima aende mbali tena. Kwa hiyo hii vita muda huu, hii vita muda huu inainuka, hii vita muda huu inainuka kwa ajili ya ukombozi. Hii vita muda huu inainuka kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita muda huu inainuka kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita muda huu inainuka kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita muda huu inainuka kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita inainuka muda huu kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita inainuka muda huu kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita inainuka muda huu kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita inainuka muda huu kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita inainuka muda huu kwa ajili ya ukombozi. Ni hii vita inainuka muda huu kwa ajili ya ukombozi. Yes, naona watu wanakombolewa. Naona watu wanakombolewa.
Yes, kila ulichowahi kumkabidhi mtu, mtu akatumia iko kuwa sababu ya kuhamisha uwezo ulioko ndani yako na kuupeleka kwingine. Kila ambacho kilikuwepo ndani yako, kila ambacho kilikuwepo ndani yako na kwenye kiti cha enzi cha adui wakatumia hiko ambacho kilikuwepo ndani yako kuhamisha uweza, kuhamisha utayari wako, ukashambuliwa, ukapigwa, ukawekwa mahali pasipofaa. Wao kule wanaongezeka, damu inainuka sasa ili ifanye vita. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mahali nilipoketishwa, ambako wao kupitia mimi waliponiketisha, wanatumia njia hiyo kupiga hatua, wanatumia njia hiyo maisha yao kuinuka. Leo damu ya Yesu iende kwa ajili ya kutengua na kurejesha vya kwangu. Sema damu iende kwa ajili ya kutengua na kurejesha vya kwangu. Tamka mara tatu. Tamka, tamka, tamka vya kwako virejeshwe. Tamka, tamka mara ya kwanza vya kwako virejeshwe. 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 Tamka mara tatu. Mara ya kwanza cha kwako kirejeshwe. Tamka mara ya kwanza cha kwako kirejeshwe. Tamka mara ya kwanza cha kwako kirejeshwe. Tamka leo kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Tamka leo kwa damu ya Yesu Kristo ya kwamba kila cha kwako na kirejeshwe. Tamka leo kwa damu ya Yesu Kristo ya kwamba kila cha kwako na kirejeshwe. Tamka leo. Tamka leo kila cha kwako kirejeshwe mara ya pili na mara ya tatu, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wingi wa rehema zake na fadhili zake. Mungu amejua kutukirimia.
Na amejua kutupa nafasi hii ya kumwadhimisha na kumtukuza. Kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu siku ya leo. Unaweza kuchukua sadaka yako tumshukuru Mungu. You can take your offering ambayo utaituma kwenye hiyo namba hapo, tuweze kumshukuru Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya dhabihu hizi ambazo Mungu tunazileta mbele ya uso wako. Dhabihu hizi zikanene mema kwa ajili yetu. Dhabihu hizi zikatutoe kwenye kila kifungo cha kukandamizwa, mahali popote ambako wengine wanatutumia sisi kwa ajili ya kupata faida, kupata ongezeko. Mungu katutoe kwenye cycle yao. Mungu katutoe kwenye mikono yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu ameipokea sadaka yako na ameitakabari. Utaiachilia sadaka yako kwenye namba hapo. Makabasakabashanda. He is our good God. Riko zakabashakaribaro. He is our good God. He is our good God. He is our good God. Yeye ni Mungu wetu aliye mzuri. Yeye ni Mungu wetu anayefaa. Mahali popote na kutangazia ambako walitumia uwezo ulioko ndani yako, mahali popote walikotumia uwezo ulioko ndani yako, wakautumia wao kupanda juu zaidi, wakautumia wao kunufaika zaidi. Mungu wa haki anabatilisha hilo, na Mungu wa haki ameliondoa hilo. Historia yako ikawa ya tofauti. Historia yako ikawa ya tofauti. Neema ya Mungu ikakupeleke katika utofauti. Neema ya Mungu ikakuheshimisha katika utofauti. Hautakaa katika hekalu lao tena. Hekalu la wanyang'anyi hautawekwa tena. Hekalu la unyang'anyi hautawekwa tena. Kwenye mikono ya uharibifu hawatakugusa tena. Waliobeba nia ovu, nia za kukuteketeza, waliobeba nia za kukuchelewesha, waliobeba nia za kukandamiza ili wao wanufaike zaidi, hawatafanikiwa tena. Matoroko zika majakarikara kori manda rikanda ramanda. Kuna muda ambao umepotea kwenye maisha yako. Kuna muda ambao wao ndio wameutumia wakanufaika. Mungu anakurejesha. Mungu anakurejeshea. Mungu anakurejeshea. Mungu anakurejeshea. Mungu anakurejeshea. Mungu anakurejeshea. Anakurejeshea kila kilichokandamizwa kwenye maisha yako. Anakurejeshea kila kilichoibiwa kwenye maisha yako. Mungu anakurejeshea kila kilichowekwa pembeni kwenye maisha yako. Mungu anakurejeshea kila kilichokandamizwa kwenye maisha yako. Karabazakarabara. Historia yako inabadilika leo. Historia yako Mungu kaidalabazatara. Kuna vitu Mungu ameviongeza leo. Kuna vitu Mungu amevibadilisha leo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I see the new person and you are the one. I see the new person and you are the one. Naona mtu mpya ambaye ni wewe. Naona mtu mpya ambaye ni wewe. Naona mtu mpya ambaye ni wewe. Naona mtu mpya aliyebeba ongezeko. Ninaona ongezeko. I speak multiplication. I speak multiplication. Walikutumia wao wakaongezeka, lakini I declare multiplication kwako. I declare multiplication kwako. I declare multiplication. Ongezeko in the mighty name of Jesus. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Iwe ni Jumamosi yako yenye heri, yenye baraka, milango ikafunguke, milango yako ikawe wazi, njia zako zikawe wazi. Mungu akakutanisha na watu ambao watakupa kicheko kwenye hii weekend. I speak araba sakataya, natamka kicheko, natamka kicheko, natamka kicheko in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akufurahishe, ikawe heri kwako, ikawe heri kwako, ikawe heri kwako. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. I speak grace of all times, favor of all times, blessing of all times. Be protected and be covered. Amen. Usikose mapambazuko yetu ya kesho ambayo ni siku yetu ya shukrani mbele za uso wa Mungu. Na usikose Jumatatu mapambazuko yetu kwa ajili ya Neno la baraka la wiki. Amen.
Yesu ni nani jamani? Atena